Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Nikukumbushe kwamba unaweza kutangaza biashara yako kupitia Simamia TV tena kwa gharama nafuu sana. Lakini pia tunatoa huduma za video shooting pamoja na kutangaza matukio live kabisa kupitia Simamia TV. Tutafute kwa namba 0756432748 au 0629268603. Uongozi wa shule ya msingi Ngundusi iliyopo kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania umetangaza kuwa mwananchi atakayekamatwa akilisha mifugo katika shamba la shule atatozwa faini ya shilingi 500,000. Hayo yamesemwa na mwalimu mkuu wa shule hiyo Jason Rudaheza katika mahafali ya darasa la 7 2021, ambapo amesema makubaliano ya wazazi ni kuwa atakayekamatwa akifanya hivyo atalipa kiasi hicho cha pesa.
Ili lazima niliseme kwa sababu leo ndio nimewapata. Watu wengine kwenye vikao hawaji, lakini kwenye sherehe wanakuja. Nataka nizungumzie habari za watu kulisha mifugo kwenye eneo la shule. Watu tulikaa kwenye vikao vya wazazi tukapangiana sisi wenyewe faini kwamba mtu atakayekamatwa analisha mifugo kwenye eneo la shule faini yake ni shilingi 500,000. Ndiyo maazimio ya kikao, wazazi wenyewe mlikubali na tukakubaliana, lakini kuna wazazi ambao bado wanakaidi, wanaendelea kulisha mifugo kwenye eneo la shule. Mimi nimeamua nilizungumze leo ili muwapelekee salamu. Tumeshaweka mtego, tumetumia nguvu kubwa, tumepanda miche ya parachichi takriban 920. Tukaotesha miti yetu sisi, lakini ukienda kuangalia shamba zaidi ya miti yote nusu imeliwa na ng'ombe. Kwa hiyo ili nalizungumza, sitarudia kulizungumza tena. Kama hao watu wapo wanisikie, waache hizo tabia mara moja.
Awali, Rudaheza ameeleza kuwa kuna kukwama kwa ujenzi wa chumba cha darasa la kisasa ambacho kinahitaji kiasi kisichopungua milioni 1.
Nizungumzie habari za ujenzi wa chumba cha darasa. Mimi kwa maarifa yangu tu nilimleta fundi nikamuonesha jengo lile, akajaribu kufanya tathmini ili kuweza kuweka linta na kumalizia boma.
Nipo na nafanya kazi.
Hesabu ilipigwa, nondo zinazohitajika, mchanga, kokoto, mbao za kutegea linta na matofali. Hesabu iliangukia takriban kama milioni 1 au milioni 1,100,000. Nikaongea na mtendaji wa kijiji kwa sababu ndio mwenye shule kwenye vikao vyetu vya BDC, alikubali kwamba kijiji kinaweza kikasapoti, wanaweza wakapata kama shilingi 300,000. Sasa ukiangalia kwa nguvu ile kwenye ile milioni 1, maana yake kuna upungufu kama wa takriban shilingi 700,000 ili chumba kile kiweze kukamilika, tuweze kupata boma kamili, ili eneo lililobaki ni la serikali waweze kumalizia. Kwa nini sasa hivi wanataka angalau huo umeshamaliza boma? Serikali imeelekeza yajengwe madarasa ya kisasa, tuondokane na madarasa ya zamani yanakuwa na sakafu. Madarasa sasa hivi tunaelekezwa yawekewe vigai, madirisha yawe aluminium, chumba kiwe na ceiling board, umeme uwepo, yani chumba kiwe cha kisasa ili kiweze kumvutia mwanafunzi aweze kupenda hata na kusoma pia.
Aidha, Hafidh Abdalla ambaye amekuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo, ambaye pia ni diwani wa kata ya Kabanga, amesema kuwa kukwama kwa ujenzi huo kunasababishwa na kata kukosa vitabu vya risiti pamoja na uwazi wa mapato na matumizi katika kijiji hicho.
Sasa ni changamoto, lakini changamoto hii inaweza ikawa na sababu. Mnaijua sababu? Mnaijua? Mpaka sasa hivi kata yetu ya Kabanga imekosa vitabu vya risiti vya kukusanya michango. Kwa hiyo wananchi wameshindwa kuchanga ili lile darasa lifike usawa wa linta. Iwapo tungekuwa na vitabu, Manake kwani wananchi mngekataa kuchanga? Eti wazazi mngekataa kuchanga? Kwani waliojenga pale mpaka sasa hivi nani? Si nyinyi wazazi? Vitabu vingekwepo hata mimi ningechanga. Lakini kwa sababu hatuna vitabu ndio maana huo mradi umekuwa tatizo. Mradi huu una miaka 4 sasa, si ndio? Kabla sijaingia madarakani mpaka leo huu mradi bado upo. Lakini ninachoahidi, kabla sijatoka sio darasa hilo, nadhani tutapata na mengine. Sawa wananchi? Tutapata na madarasa mengine kwa sababu hapa kuna upungufu wa madarasa 10.
Kutoka hapa katika shule ya msingi Ngundusi iliyopo kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, Goodluck Christopher, Simamia TV.